Evans Asiba ni radhi kutoka kaunti ya Nakuru. Evans Asiba nafahamu yuko katika mahakama ya Nakuru hivi sasa, nafuatilia kesi moja ambapo mtu mmoja jana alikamatwa akiwa anasafirisha bangi kwenye lori la kubebea mafuta. Bangi ile ilikuwa nafikiri kama sikukosea tani 1.5 hivi. Manake vifurushi kila moja ilikuwa na kama kilo 5 hivi ya bangi. Tueleze mtindo huu mpya ambao unatumiwa na washukiwa wengi wa kusafirisha bangi kwa kutumia magari ya kubebea mafuta, na pia kuhusiana na kesi hii, manake nafikiri ni kesi ya pili katika mji huo wa Nakuru. Tueleze kesi ya kwanza imefikia wapi na hii ya pili inamaanisha nini hasa kwa vyombo vya dola na vile vile kesi ambazo zinafika mahakamani kuhusiana na ulanguzi wa mihadarati.
Ulivyosema majira ya mwendo wa jioni jana hapo hivyo, maafisa wa polisi waliweza tu kunasa lori hiyo ambayo ilikuwa inasafirisha bangi ambayo inaaminika kutoka sehemu za Wajir kuelekea sehemu ambayo haikuwa inajulikana hapo jana jioni. Na tuliko ni katika mahakama hii na hapa Nakuru, ambapo tunatarajia kwamba mshukiwa huyu ataletwa mahali hapa, na si kwa kula kiapo, ila ni kuweza tu kuomba siku zaidi za kuweza kukamilisha uchunguzi. Hii ni kulingana na afisa polisi anayeshughulikia, niseme kwamba ambaye tumeweza kuzungumza naye akisema kwamba wataweza kumleta wakati wote kutokea sasa hivi kwa mnajili tu ya kuweza kuomba mahakama iwape siku zaidi za kuweza kukamilisha uchunguzi wao. Jamaa huyu aliweza tu kunazwa hapo jana mwendo wa saa 11 jioni. Hii ilikuwa baada ya maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wenzao kutoka mji wa Nairobi wakiweza tu kushiriki kuwapa taarifa kwamba kuna lori ambalo wanakishia kwamba limebeba mihadarati na ilikuwa ikisafirishwa kutoka maeneo ya Wajir ikielekea sehemu za Nairobi. Ilipofika hapa na Nakuru waliweza kuipata katika eneo linalojulikana kama Mwariki, ambapo ilikuwa imeegezwa kwa tukia kulingana na afisa polisi anayesimamia jimbo hili la Nakuru kwa jina Steven Matu, akisema kwamba lori lile lilikuwa limeegezwa katika sehemu ya Mwariki, ambapo inatarajiwa kwamba huenda pengine dereva yule alikuwa anapumzika au akisubiri masaa ifike ya jioni ili wazidi na safari yao. Na lori hii ilikuwa katika namba yake ya usajili ni 922Y, ambapo ilikuwa ikisafirisha bangi ile, na bangi ile ilikuwa imefungwa katika mfuko 135, kila mfuko ukiwa wa kilo 5. Kulingana na maafisa wa polisi ni kwamba bangi ile kwa jumla ni ya shilingi milioni 3.6, ambapo ilikuwa inaelekea sehemu ambayo haijaweza kujulikana kufikia sasa. Na tuseme kwamba mtindo huu si mpya, tumeona siku za majuzi katika eneo la Nairobi pia wakiweza tu maafisa wa polisi wakiweza kunaza bangi ambayo pia ilikuwa imewekwa katika niseme kwa mtindo ule ule ambao uliweza kushikwa hapo jana, wakitumia zile lori za kubeba mafuta kusafirisha mafuta kutoka sehemu tofauti tofauti. Wakipita kama maafisa polisi pengine watafikiria kwamba ni mafuta yaliyo katika lori lile, ila ni bangi inayosafirishwa. Tuseme maafisa, kulingana na Steven Matu ambaye ni kamanda wa polisi katika jimbo hili, aliweza tu kusema kwamba watazidisha operesheni hasa kwa magari kama hayo, ikiona kwamba maafisa wa polisi, si maafisa wa polisi wala hao maharamia wameweza kubadilisha mitindo ya kusafirisha mihadarati na bangi pamoja. Na tuko katika mahakama haya tu kuweza kujua iwapo jamaa huyu au mshukiwa huyu ataweza kuletwa katika mahakama hii, tuone lipi litakalojiri kulingana na ule niseme kwamba maombi ya maafisa wa polisi ambao wanatarajiwa kuja kuomba siku zaidi za kukamilisha uchunguzi wao. Kulingana na polisi ni kwamba kuna wengine pia waliweza kutoweka wakati wa walipotia mbaroni, waliotia mbaroni gari lile lililokuwa na mihadarati hiyo, na pia maafisa wa polisi wamo mbioni kuweza tu kuhakikisha kwamba wale waliotoroka nao pia wametiwa mbaroni. Tutasalia tu hapa kuweza kuhakikisha kwa mnajili ya mtazamaji wetu kwamba hakuna linalotupita kuhusiana na kisa hiki, ambapo tunaona kwamba pengine wale wanaosafirisha mihadarati wameweza kubadilisha nia na mbinu za kuweza kubeba mihadarati ile. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, langu jina Evans Asiba.